Babu i'anati rafiki, ndio mlango wa kumsaidia sahibu unaosafiri naye au rafiki yako. Mnasafiri yapatikane na utaratibu wa kusaidiana, sawa sawa. Kwa hiyo huu ni mlango unaelekeza hivyo. Je, wakati wa Mtume huko sallallahu alaihi wasallam alikuja na maagizo gani juu ya rafiki kumsaidia rafiki yake wakati wa safari? Uislamu unasemaje juu ya hilo la watu kusaidiana safarini? Fil babi ahadithu kathiratun taqaddamat, katika mlango huu kuna hadithi nyingi zilizotangulia. Sawa? Ka hadithi kama ile hadithi inayosema wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yu katika msaada wa mja pale alipokuwa mja huyo akimsaidia ndugu yake. Yani pale unapomsaidia ndugu yako na Mwenyezi Mungu naye akusaidia hapo hapo. Mwenyezi Mungu humsaidia yule mwenye desturi ya kusaidia wenziwe. Yale maneno ninayosema kila siku, usione tabu kusaidia watu, kwa sababu katika ule msaada wako kwa watu wewe unapata msaada mkubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unapata kusaidiwa na Mwenyezi Mungu. Basi tu roho zinakuwa zinatututa, unaona, nikimsaidia huyo mimi nitakuwa sina kitu. Jitoe kwa ajili ya mwenzio, Mungu atajitoa kwa ajili yako wewe. Jitolee kwa ajili ya mwenzio, Mwenyezi Mungu atajitolea kwa ajili yako wewe. Jivunje kwa ajili ya mwenzio, Mwenyezi Mungu atajivunja kwa ajili yako. Lakini pia faida zingine zinazopatikana, rafiki wa kweli ni yule anayejitokeza wakati wa matatizo yako. Waman idha raibu zamani sada'ak shamtata anasemaje Imam Shafi? Anasema waman idha raibu zamani sada'ak
Inna akhaka alhaq
man kana ma'ak
man yadhurru nafsahu
liyanfa'ak
waman idha raibu zaman fadaka shattata fika shamlahu
shattata fika shamlahu liyajma'aka.
liyajma
Unazijua beti hizo? Mwambieni yule bwana atawapa, lakini mumpe hela. Lakini usifanye hivyo, kwa sababu wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Maneno ya Imam Shafi. Twende wote. Inna akhaka alhaq, hakika ndugu yako wa kweli, man kana ma'ak, ni yule ambaye yuko pamoja na wewe.
man yadhurru nafsahu.
Waman yadhuru nafsahu liyanfa'aka, na yule ambaye yuko tayari kujidhuru yeye ili akunufaishe wewe. Waman idha raibu zamani sada'ak, na yule ambaye wakati tabu za muda zinapokugonga, zinapokuvamia, shattata fika amrahu liyajma'aka, anajikatakata yeye ili akuunge wewe. Anajivaje? Jichana chana, shattata, ili akuunge wewe. Sio yule atasema nilijua umepata matatizo haya, nilijua yatakuta. Hapana, jipange uwasaidie wenzio, yani jitoe kwa ajili ya kuwasaidia wenza, Mwenyezi Mungu atajitoa kwa ajili ya kukusaidia wewe. Sawa? Ndio hiyo, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Mwenyezi Mungu yu katika msaada wa kumsaidia mja muda wa kuwa mja yu katika msaada wa kumsaidia ndugu yake. Wa hadithi, na kama ile hadithi ya kullu ma'rufin, kila wema, sadaqatun, ni sadaka. Wa ashbahuha, wa ashbahu nini? Wa ashbahihima, wa ashbahi Na mifano ya hadithi kama hizo mbili ziko nyingi huko nyuma tumesoma, zote zinatuelekeza tupate kufanyaje? Kusaidiana. Siache kusaidia. Na msaada ni kwa kiasi unachoweza, sio lazima ufike peak ile ile itakiwayo. Sawa. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala bainama nahnu fi safarin.
Radhiallahu anhu.
Imepewa hadithi kutoka Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, amenena bainama nahnu fi safarin, tulikuwa sisi safarini. Idh ghafla jaa rajulun ala rahilatin lahu, akaja mtu akiwa juu ya kipando chake. Fajaala, akawa mtu yule yasrifu basarahu yaminan wa shimala, akiyapindua na kuyageuza macho yake kulia kwa kushoto, kama akitafuta kitu hivi, anageuka geuka kama mtafutaji, ilhali yuko juu ya punda wake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwona yule mtu akasema hivi, man kana ma'ahu fadlu dhahrin, mwenye mnyama wa ziada, mwenye mnyama wa ziada, sawa, ambaye ana wanyama zaidi ya wawili, zaidi ya mmoja, sawa. Falyaud bihi ala man la dhahra lahu, na ampe yule asokuwa na mnyama hata mmoja, sawa. Wa man kana lahu fadlu zadin, na mwenye chakula cha ziada, falyaud bihi ala man la zada lahu, ampe asiyekuwa na chakula. Fadhakara min asnafil mali ma dhakarahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika namna za mali kiasi alichokitaja. Alitaja mwenye kalamu, mwenye kofia, mwenye ziatu, sawa, mwenye begi, mwenye kamba, yani vitu vinavyohitajika katika matumizi ya safari alivitaja we ma dhakarahu, kiasi alivyotaja. Hata anasema Abu Saidi huyu, mpaka raaina, tukaona annahu, kwamba la haqa li ahadin minna fi fadlin, hakuna haki ya mtu katika ziada, yani huna haki ya kuwa una ziada. Kama kanzu moja inakutosha, kiatu pea moja inakutosha, kofia au kilemba kimoja kinakutosha, yani haina haja kuwa hata na kanzu mbili au ziatu pea mbili au. Tushaitaja hadithi nyuma eh? Haya, hapo kairudia tena, na ndio inavyotakiwa hivyo. Unakuwa na nguo yako ya asubuhi, labda ukitaka ya wazee wa zamani walikuwa na nguo ya kuvaa kila siku, alafu walikuwa na nguo ya Ijumaa mpaka hii, na alikuwa na nguo ya kualikwa. Nguo zake ngapi? Tatu. Ilikuwa inamtosha nguo zake hizo. Ana nguo yake anavaa kila siku, anaitia maji usiku, asubuhi anaitinga. Ijumaa ana kanzu ya Ijumaa, hiyo kwa ajili ya Ijumaa na Idi. Alafu na kanzu ya mtoko, akialikwa harusi, hana tabu mwenyewe. Maisha safi. Zakaria, unaweza hivi? Una kofia ngapi? Mwanadamu ashibi. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu jinsi alivyokuwa atosheki na mali, hata angekuwepo ana jangwa zima la chakula angetaka majangwa mawili, na angekuwa na mawili angetaka na kuendelea. Lakini ujinga mtupu. Hakuna kinachoutosha tumbo la mwanadamu isipokuwa nini? Mchanga tu, kasema Mtume sasa. Kwa hiyo haina haja uwe na stock si na nini. Ukiyasema maneno hayo unaudhika huko wasomi.
Babu nini sasa huyu Walidi? Mafundisho yetu sisi. Mimi kuna wakati nilikuwa nafanya biashara, nipanda kidogo kidogo kidogo, nikawa na maduka kama matatu hivi, mawili, lakini nikawa na gari lingine. Kwa jumla na maduka kama matatu ukisikuwa na ile gari, kwa sababu ile gari pia ilikuwa duka, na duka lingine Magomeni na lingine Tandale. Akaja Sheikh Abdallah bin Ayubu akaniuliza, una maduka mangapi? Nikamwambia mawili. Sasa moja alitoshi kwani? He? Tukitoa visa hivi watu wanasema huyu naye wewe amekukuta maduka yote ya nini hayo? Kwani moja wewe alikutoshi mpaka una maduka mawili matatu? Wewe ni uko busy sana. Tabu kweli kweli. Amini jana umevaa kofia nyingine, leo nyingine, au sio? Unatupiga tu na kofia zako za Kenya.
Sallu ala nabi.
Allah. Safari kwa wapi leo? Kasafiri. Walil asma'i athar. Ukimwita mtu safari atasafiri kila siku. Sikwambii umuite msafiri sasa ndio subhanallah. Hata akikosa safari ya kwenda Chalinze atasafiri Magomeni Kariakoo, Magomeni Kariakoo, Magomeni. Jina lile nitambadilisha, nitamuita Rujui. Muiteni kuanzia leo nani? Rujui. Sawa eh? Tumuokoe jamani kwa majina. Mtume sasa anabadilisha tu majina. Na mimi nishambadilisha. Huyu unajua jina lake alikuwa nani unaitwa? Eh? Mulfat. Mulfadi. Gari hiyo. Kwa nikamwambia huyu tumuite Walidi huyu. Unaona katulia sasa hivi. Ana tabia za kiwalidi Walidi. Safi kabisa. Jina lile lilikuwa lina maana bwana. Tunakwenda eh? Hadithi nyingine. Wa an Jabir radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, imepuka hadithi kutoka kwa Jabir bin Abdullah kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema annahu arada an yaghzua, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kwenda vitani. Faqala, akasema ya mashara almuhajirina wal ansari, enyi kundi la muhajirina na ansari nyinyi. Twawajua eh? Muhajirina ni wale wahamiaji kutoka Maka wakahamia Madina, ansari ni wale watu wa Madina waliowapokea watu hawa. Kwa aliwaita wote ya mashara almuhajirina wal ansari, sio vibaya eh? Ukaita enyi wa makonde wote na Wazaramu na Wazigua, inafaa hiyo. Litaarafu tu eh? Inna min ikhwanikum qauman, hakika kuna ndugu zenu. Sawa eh? Yani hakika kuna katika ndugu zenu, kitakuyafungua maneno, hakika wamo katika ndugu zenu ambao laisa lahum malun, hawana mali, wala ashira, wala ndugu, yani wala kabila. Kuna watu mnao hapa hawana mali wala hawana ndugu. Sasa naongea na nyinyi muhajirina, nyinyi wenye mali na ndugu, sawa, na nyie answari wenye mali na ndugu, jueni kwamba wamo miongoni mwenu watu wasiokuwa na mali wala watu wasiokuwa na ndugu. Basi faliyadhum ahadukum ilaihi rajulain, na ajichukulie mmoja wenu watu wawili, ajichukulie mmoja wenu watu wawili, au thalatha, au watatu. Fama li ahadina min dhahrin yahmiluhu, hakuna haki ya mmoja wetu kwa mnyama anayempanda, illa uqbatu ka uqbati, isipokuwa zamu kwa zamu, isipokuwa zamu kwa zamu, yani ahadihim, umeelewa eh? Yani illa uqbatu ka uqbati ahadihim, tumeelewana eh? Isipokuwa kupanda zamu kwa zamu. Qala, akasema Jabir, fadhamamtu ilayya ithnaini au thalatha, nikawapakia mshikaki mimi wawili au watatu. Mali Sikuwa na mimi illa uqbatuka uqbati ahadihim min jamali, sikuwa mimi isipokuwa ni kupanda zamu kwa zamu katika ngamia wangu. Imeeleweka vizuri? Ikawa wakipanda wakishuka. Hii hata Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemekana ilikuwa vita vya Badri hivi eh? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alikuwepo na wake wakapanda zamu. Alikuwa na Ali bin Abi Talib na mwingine limenitoka jina, na Muawiya, wakasemeshana ikishafika zamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda, sie tumpotezee asishuke, apande yeye tu, kwa sababu yeye ni nani? Kumbe Mtume alikuwa anahesabu zile hatua. Alipopanda kwanza akahesabu 1 2 4 5 6, zilipofika kadhaa akashuka yeye kaifa. Ukapanda hatua 300, akapanda mwingine 300 akashuka. Hawajui kama mwenzao anafanyaje. Alipopanda naye akati 1 2, fika 300 kashuka. Ya Rasulullah, vipi? Ambaye akasema kila mguu uliopata vumbi katika vita hii unaingia peponi. Kwa nini hamtaki mimi niingie peponi? Haya, tuendelee zamzamu. Ingekuwa bago hapa asingeshuka. Mimi ndio shehe wenu nyinyi. Ibrahim, upo vizuri? Utaweza? Na zaidi eh? Mungu akujalie mwanangu. Hizo ndio tabia za kitasawuf, za kitariqa. Sasa hivi mashehe wote hawana tabia hizo. Kila shekhe muona huo mgari wake. Mimi nayauza yote haya. Yaani mgari huo yuko peke yake ya. Mwenzio anauza ili ninunue vitabu. Ili ninunue vitabu. Kugawa hiyo mbaya sasa. Hamtaki kununua vitabu vingine? Tunanunua vitabu tusome. Au unasema Sheikh Banda? Kugawa na kununua vitabu bora ni hapo Sheikh. Kugawa kuuza, ili ukimpa mtu kwa kumuuzia anakithamini, ukimgawia atakidharau. Umepewa bwana. Aha, basi subirini. Nitawapa. Sasa tumeelewana hiyo hadithi eh? Wa anhu, na kutoka kwake Jabir qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakhallafu fil masiri, anabaki nyuma katika msafara, katika mwendo, katika, na imetajwa masiri, huu mwendo wakati gani? Usiku. Alikuwa tukisafiri usiku, Bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam yeye yuwabaki nyuma. Kwa sababu gani? Fayuzji aldhaifa, ili amsaidie mnyonge, sawa eh? Wayurdifu, na ampakie katika kipando chake, wayadu lahu, ili na amuombe Mungu. Huyo ndo mtume bwana. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim, sawa eh? Maskini mtume alikuwa na heri sana. Yani yeye azani nene niko nyuma naangalia wale wanaoshindwa. Kuna mwingine anatembea mpaka nyesi mko mbele, amuoni mtume akija anamkuta. Haya, vipi baba? Oh ya Rasul, ambaye hapanda twende. Anampakia yeye, anakuja naye. Kimkuta mwingine ana kiu, anamtia maji. Afu anaomba Mungu, Mwenyezi Mungu wasaidie waja wako hawa. Huyo ndo mlezi. Huyo ndio sio mlezi kukaa mbele na juba. Mimi ndo mlezi wa chama hichi. Wewe mlezi gani usiosaidia watu? Katika kila tukio Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ndo wa kwanza. Kuna siku moja kilisikika kishindo Madina usiku kikubwa sana, kama tetemeko la ardhi au radi au, lakini imetokea upande wa mashariki usiku wa manane. Watu wakatoka wanakwenda kule, wanafika kwa mkuta Mtume anarudi, anaambia hamna chochote, nendeni mkalale, nimeshafika huko. Yaani wamemkuta anafanyaje? Anarudi, aba jamani, basi hamna kitu. Kweli aba hamna kitu. Kuna nini? Hamna kitu. Nimewahi kwenda mimi, hamna kitu.
Wewe Zakaria, si ndio kuna nini huko? Mimi kukaa na watu wafifu mmestaki bwana. Hamsikii huko kuna kishindo. Banda acha hizo. Anza kwenda wewe. Usiwatoe wenzio chambo. Lakini mimi hata nilimuona babangu alikuwa na style kama hiyo. Ustadh Alhadi. Vishindo vyote usiku amkuta kisha paka huyo kaanguka. Sijui nyinyi mnamkuta mwisho mwisho. Yaani yeye ndani ya nyumba kituko chochote yeye kwanza kufika. Na akatoa kwa mgomvi mgomvi kidogo. Na kama kwa mtu anataka kupigwa mnamkuta kishampiga. Kisha kamkaba vizuri anakuja naye mpumbavu huyu hapa. Mungu amrahamu. Nimemkuta Ustadh Alhadi mwisho. Da, anapenda kupiga mateke sana. Sawa. Kwa hiyo sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Jabir hii anasema yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari za usiku yeye alikuwa akibaki kwa lengo gani? La kusaidia mnyonge na amchukue katika kipando chake. Lakini si hivyo, tunamuombee Mungu awe kawiyu. Mungu nasi atufanye hivyo. Rawahu Abu Daud bi isnadin hasan. Mbele, babu ma yaquluhu idha rakiba dabbatahu lisafar, mlango alioyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopanda kipando chake kwa ajili ya safari. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hala kwa ametukuka, waja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabuna, na akawaumbia nyie katika majahazi na wanyama mnayoyapanda. Sawa eh? Hiyo kuna takdim na taakhiri. Yani waja'ala lakum ma tarkabuna minal fulki wal an'am. Hiyo min ya nini hapo Hamza?
Ya tabi'i.
Ya tafsiri.
Ila aya inaanzia nyuma kidogo.
Ndio mimi nataka hapo tu, huko nyuma sina haja nako.
Walladhi khalaqa al-an'am.
Au hapo pia imekuja hiyo nyuma.
Rejei.
Sawa Zakaria?
Imekuja kufasiri ma, imekuja kufasiri ma.
Imekuja kufasiri ma. Hiyo min inakuja kufasiri na kutaka mtu namna hiyo. Kwa hiyo waja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabuna. Sawa? Yani waja'ala lakum ma tarkabuna, navyo ni vile majahazi yenu na wanyama, maanake vile pia kaumba Mungu. Sijui inaeleweka? Huyo kalala au anaandika? Yaani hapa Mwenyezi Mungu anatuambia hivi pia tunavyovitengeneza sisi pia kaviumba yeye. Umeelewa? Mwenyezi Mungu anasema nakuumbeni wama taamaluna, na kuumbeni nyinyi na hivyo mnavyovifanyia pia mimi nimeviumba. Kwa hiyo usije ukajifikiria vingine. Hata ukimwona mtu katengeza simu pia kaitengeza Mungu, kwa sababu yeye ndo alompa Mungu, alompa uwezo ule kutengeneza. Sawa? Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina bele wa yakhluqu ma la ta'lamun. Anawaambia kina Sayyidina Abubakar, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ndo maana ya aya kama hiyo. Wal khayla, khayla mdudu gani? Wal khayla na farasi, wal bighala nani? Nyumbu. Wal khayla wal bighala, wal hamira nani? Punda, wanyama watatu. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha, tumewafanya hao ili muwapande, wazina, na ili iwe ni kwenu vipambo hao wanyama. Sawa? Lakini wayakhluqu ma la ta'lamun, na anaendelea kuumba msivyovijua nyie. Sijui imeeleweka? Manake sasa na hivi vya sasa hivi magari, matreni, mameli, madege, ndio yakhluqu ma la. Naona Qur'an inavyokwenda na wakati. Kwa bado hiyo aya, kwa sababu wayakhluqu ni fi'lu gani? Litajaddudi listimrari, Maanake pia kuna vitu viko mbele huko sisi hatuvijui, Mungu ataviumba vya usafiri. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha. Kwa hiyo ataendelea kuumba linarkabu ma la ta'lamun, sisi hatuvijui. Umeelewa? Unadhani wakina Nyerere waliona SGR?
Hawakuona.
Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sijui umeeleweka vizuri? Hizi ndege za sasa watu walikuwa mwaka 1901 waliwahi kuona gari kama hii hapo V8. Wa yakhluqu ma la. Zamani kulikuwa na gari sijui hata mkiona hizo gari tulikuwa tukipanda sisi katika miaka 70 nyewe mngecheka. Gari inakwenda breki kuweka miguu chini kama baiskeli tutasibaba. Ushawahi kuona wewe 203 44 204? Kingi muulize atakwambia. Hizo gari Pijo ilianza 201, ikaja 203, ikaja 204, kisha karuka 301, 30, imeenda mpaka mwisho kabisa ikaishia
43
4 4 5 6 405.
55.
Ikaja 55 ndio mwisho. Pijo hizo gari zinakwenda kwa namba. Basi zingine inachekesha, moja ilikuwa milango yake inafungulia mbele afu inaweka koleo kwa hamna twi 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 kama siku hizi remote. Sasa imekuja gari yenyewe inasimama kikipita kivuli tu mbele. Ina sense. Zipo tu. Hapa zitakuja ma ZX mengi ya. Kitu kikipita mbele wewe unaikanyaga yenyewe enti. Wayakhluqu, huko ndo kufasiri Qur'ani. Sasa imekuja zingine baadhi ya nchi na gari kabisa inakwambia baada mita kadhaa utakwenda kuchimba dawa. Yaani najua mpaka tumboni kwako harage lishawiva. Simeweka. Mungu bwana fundi sana. Kwende hapa. Wajala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabuna. Ndio? Litastawu ala dhuhurihi, ili mtuame katika migongo yao. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, kisha mkumbuke neema ya Mola wenu. Idha stawaitum. Sawa? Hii hapa thumma tadhkuru jumlatun khabariya lafdha inshaiya. Sawa sawa. Yani watakulu, na museme subhana alladhi sakhkhara lana hadha, ametakatika na mawi yule ambaye sakhara lana hadha, ametudhalilishia sisi hiki kipando. Wama kunna lahu muqrinin, na hatukuwa sisi ni wenye kuviweza. Hatukuwa sisi dude kama hilo linapita huko juu, ungeweza kweli kutengeneza? Mungu akina amedhalilisha akatengeneza dude kama hilo, watu wanaruka nalo. Kuna watu tele huko wamekaa namna hii, inawapeleka kwa dakika na muda na masafa. Kabla ndege haijaruka inakwambia tutasafiri muda kadhaa, na haizidi dakika hata moja. Na ni chombo cha ajabu kabisa ndege. Ndege ukiingia kwenye ndege ikianza kuondoka, pale ukifungua mkanda, basi fungueni mikanda, unatulia kuliko hapa ulipokaa. Ajabu kabisa. Umeona hapo ulipotulia? Na ndege inatulia hivyo. Labda itokee upepo sasa mpite katika miinuko na yale mabonde ya ufa na nini, lakini watakwambieni kabla mjafika kwa kilomita kadhaa, fungeni mikanda, tunaingia katika upepo mkali. Mnafunga tende pale, mtatikiswa kidogo, afu tende fungua, tushamaliza, una relax, unakwenda chooni, unarudi. Amna hiyo, wasakhara lakum wama kunna lahu muqrinin. Sio mzungu, Mungu kamtia akili yule katika ubongo wake, katengeza kitu kama hicho. Upo. Basi kuna vitu viko huko vimetengenezwa vya zaidi. Yaani vimetengenezwa sasa hivi hapa hapa Dar es Salaam kuna chombo kinakupandisha juu. Kuna mita fulani ukifika unaiona Dar es Salaam ya zamani, kama ilikuwa na makuti, kama ilikuwa haina mitaa ya zamani.
Yani hizi layer zinapiga picha, kila kilichopo kinapigwa picha, kinahifadhiwa. Sasa kuna vyombo vinafika katika zile picha. Bata unaona Dar es Salaam yenu ya zamani, hiyo ndo Kariakoo ya mwaka fulani mpaka fulani. Si majumba yamevunjwa, ile kama jicho la mwanadamu. Umeona hivi nakutizama na nyinyi mnanitizama. Hizo picha zote zimo hapo kwenye macho. Tangu wewe umeanza kuona haijafutika kwenye jicho lako picha hata hii. Na ndio maana wenyewe watu wa ifhas na watu wa uchunguzi, mtu akifa wakitaka kujua nani kamuua, jicho lao wanalipiga tochi hivi, wana zoom zile picha zilizomo mpaka mtu wa mwisho anamwona, huyu ndo anamnyonga kupitia jicho lako, huyo ndo Mungu. Wewe unaona kitu kidogo, yani hiyo mboni hiyo ina mkanda wote tangu siku umeanza kuona we, kitumbua cha kwanza kipo hapo. Na dunia yenyewe iko hivyo, na ipo kama jicho, haijafuta tukio hata. Sasa watu kwa elimu wamefika mpaka kule katika ile lea, yale matukio ya zamani yote wanayaona juu. Wa yakhluqu ma la ta'lam. Utayapata wapi kama usome Qur'ani? Tunaendelea. Qala Allahu ta'ala waja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala dhuhurihi thumma tadhkuru. Muona hiyo thumma, Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaitum, yani na mkumbuke neema ya Mola wenu mkiwa idha stawaitum, idhas ile ndege ishatulia, alhamdulillah, hamna tena kutikisika hapa. Babu, umeelewa vizuri eh? Watakulu, na mseme subhana alladhi sakhara lana hadha ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun, yani wa inna la munqalibuna ila rabbina. Pia kuna takdimi na taakhiri, sawa, kwamba sisi kwa Mola wetu tu, lazima utie neno kwa sababu imetangulizwa hiyo inna, sawa. Haya, wa an ibn Umara radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimepuka hadithi kutoka kwa Saidina Abdullah bin Umar amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha stawa ala ba'irihi, atapolingana sawa na kutulia katika mnyama wake, kharijan ila safarin, hali ya kutoka safari, yani ndo anatoka sasa. Alikuwa anafanya nini? Kabbara thalatha, kabbara yani usema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sawa. Thumma qala, kisha usema subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Hiyo tushaifasiri nyuma. Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, inna, hakika sisi, nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa, twakuomba katika safari yetu hii wema wa huko twendako na ucha Mungu wa huko twendako. Wa minal amali, na tunakuomba katika matendo ma tarudha, yale utakayoyaridhia, yani safari yote tu, kwa sababu msafiri, watu wanasema msafiri kafiri. Sasa Mungu sisi tunakuomba mambo hayo, tuwe wema na tuwe na ucha Mungu, na kama matendo tunayofanya basi Mungu tujalie safarini tuyafanye matendo ambayo unayaridhia. Allahumma, ye Mola wetu wa haki, hawina alaina safarana, tuepesishie safari yetu iwe nyepesi. Hadha watwi anna bu'dahu, na tupunguzie umbali wake, isiwe ndefu, tupunguzie. Watwi anna bu'dahu, maana tukunjie umbali wake. Fahimin. Allahumma, e Mola wetu wa haki, anta sahibu fi safari, wewe ndiyo rafiki yetu safarini, wal khalifatu fil ahli, na ndiyo tulokubakisha kwa watu wetu. Hapa tuko na wewe safarini na huko nyumbani tumekuacha. Sawa. Allahumma, e Mola wetu wa haki, inni, hakika mimi, a'udhu bika, najilinda kwako, min wa'athai safari, kutokana na tabu za safari, wa kaabati almandhari, na mshtuko wa kuhuzunisha, umeelewa, wa mtizamo, manake nisiende ninapokwenda Na ninaporudi nisije nikakutana na mambo ya kunishtukiza yatakayonihuzunisha. Yale ndio yanaitwa kaaba. Kaabatul mandhar ni yale mambo yani kuondoka siku mbili tu ndo nyumba imekuwa chafu hivi, au ndo hivi, si imeeleweka? Au kule ninapokwenda basi mimi nilikuwa najua nitayakuta, ndo nimeyakuta haya. Inaitwa nini ile? Inatia stress sana. Unarudi nyumbani unakuta watu wanaumwa, kaabatul mandhar. Unarudi nyumbani unakuta hela zimeibiwa, kaabatul mandhar. Au unakwenda huko unapokwenda katika biashara unakuta yule unafanya biashara kafa na mali yake isharithiwa, kaabatul mandhar. Usilale. Sawa? Wasu'il munqalab, na ubaya wa mageuko. Inatilia hapo. Su'il munqalab ni kule nitakaporudi sasa. Sawa? Sawa. Na ndio maana wazee wa zamani walikuwa na desturi, akisafiri akirudi haji nyumbani moja kwa moja, utafuta pahala akafikia kwanza, kisha akaitanguliza mizigo. Anaweza kuishia msikitini, kisha kama bwana, haya mwambie nakuja huko, mizigo ipeleka kapu ile. Sasa wale watu wanajua huyu bwana kishafaje, anawekewa nyumba yake vile vile alivyoiacha. Na hiyo ni sunna. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishia msikitini, kwa sababu kipindi kile hakuna nini, mambo ya simu. Sawa? Kingi, unaelewa hilo jambo? Umefika mbali eh? Alikuwa fanya mzee Omari. Anakuja na ile juzi tumetaja inaitwa nini ule mfuko? Bahasha au furushi. Anafika na bahasha lake, furushi lake msikitini Kionga. Wewe nani? Kulwa. Ampelekee mama, naambia mimi nakuja niko hapa. Wewe unaona anafanya fanya sunna za kuswali msikitini. Anatakiwa awekewe mambo yake. Unafikiri ukirudi nyumbani ukamkuta mkeo kavaa nguo la biti majivu nywele timtimu, utapenda? Nataka upokewe shekhi. Sasa akiona vile oho, anakuja chuma kinakuja, anaingia bafuni, anakoga, anatafuta kidera chake nzuri, piga piga mafuta vizuri, anakutandikia tandikia kama kijikawa hivi cha ubwabwa na nini. Nimesikia sana na watoto, mtu anakuja mchezo kucheza hapa tena hakuna. Unajiingia tu, utakwenda kukutana na mambo magumu. Umeelewa kifurufuru Ahmadi? Au kama huwezi piga simu, jamani, mimi tena sema sasa, usiwe kama Malibago, usharudi hapa hapa mjini na hujarudi. Ile mpya nitatafuta hadithi yake hiyo. Sawa? Unaishia msikitini au maskani au Kariakoo kidogo, unapeleka habari nyumbani. Tunafundana, umeelewa nyie? Mnaenda kuoa baada ya kutoka hapa, wale ambao hawajaoa. Na waliooa basi wafanye utaratibu huo. Umeelewa Sheikh Kingi? Sio unakurupuka tu eti wazungu wanaita surprise. Unaenda kukutana na surprise wewe sasa.
Unasurpriseiwa.
Tumeelewana? Watu wafukuzwe ndio wewe uingie.
Sio unarudi lakini hujarudi.
Wasu'il munqalab. Mtume anatufundisha hapa. Unarudi mkuta mtu mwenzio kakaa ndio kesha ikiwa chai. Alafu alikuwa na majibu ya haraka, umemsahau. Si yule babu yake nani, babu yake huyu na babu yake yule, baba mmoja. Wewe tena unaumia, lakini utafanyaje?
Siku ya ndoa hakuwepo. Kumbe siku ya ndoa hakuwepo.
Ah, huyo kwenye ndoa hakuja huyo. Wewe unaona hata ile siku ya reception hakuwepo huyo. Fikia msikitini banda. Sawa? Ndio inaitwa kaabatil mandhari ile, Wasu'il munqalab. Wa fil mali wal ahli, na katika mali na watu, yote inaingia huko. Sawa? Fil mali, yani kaabatil mandhari wasu'il munqalab fil mali wal ahli, yani nikute mali vile vile na watu wangu niwakute vile vile. Kingi, umeelewa? Wa idha rajaa qalahunna, na hata akirudi Mtume swalla sallam yasema maneno hayo hayo. Wazada fihinna, na huzidisha katika maneno hayo kusema aibuna, ni wenye kurudi sisi, taibuna, ni wenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu safari ina mambo mengi. Huenda tukafanya mambo ya ovyo ovyo, basi tunatubia.
Abiduna ni wenye kumwabudu, lirabbina bwana wetu, hamiduna wenye kumshukuru kwa kuturudisha salama. Sawa. Aibuna ni wenye kurudi, taibuna wenye, abiduna lirabbina wenye kumwabudu Mola wetu, hamiduna ni wenye kumhimidi kwa kurudi salama. Sema alhamdulillahi ala salamati alwusuli. Wa Masri wanasema hamdillah ala salama. Hamdillah, hamdillah ala salama. Mwenyezi Mungu atujalie. Ni sunna za kufanya hizi. Maana mukrinina ay mutwiqina walwa'thai bi fathil wawi wa iskani al-aini al-muhmala wa bithai al-muthallatha wa bil maddi wa hiya shidda. Sawa. Wa kaaba bil maddi wa hiya taghayyuru nafsi min huzni, kama nilivyosema mabadiliko ya nafsi kutokana na huzni wa nahwi na mfano wake, ndio mambo ya kushtukiza yale. Wal munqalabi al marji'u, marejeo. Wa an Abdullah bin Sirjis, sawa, radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha safara, alikuwa mtume anaposafiri, yataawadhu min wa'thai safari, akijilinda kutokana na taabu za safari. Wa kaabatil munqalab, sawa, na mashtukizo, matukio ya kushtukiza ya kurejea. Walhauri baada alkauni, yani na kuanguka baada ya kuwa juu, na kuanguka baada ya kuwa wa da'watil madhlum, na dua ya mwenye kudhulumiwa. Wa su'il mandhari, na mtizamo mbaya, fil ahli wal mali, kama tulivyoona kule juu. Sawa. Hakadha, ndio kama hivyo. Wa huwa fi sahihi Muslimin alhauri baada alkauni binuni, baada kuwa binuni. Wakadha rawahu Tirmidhi, na ameipokea vile vile Tirmidhi, wa Nasai na Nasai. Umeelewa? Qala Tirmidhi wa yarwi alkauri birrai wa kilahuma lahu wajhu, na kila kimoja kina njia yake. Kwa hiyo kuna alkauri sawa na hauri katika hiyo hapo. Qala alulama wa maanahu binnuni warrai jamia arrujuu, umeelewa? Na maana yake kwa maana yake arrujuu ni kurejea kwa nuni, lakini wa maanahu binnuni, maana yake kwa nuni na kwa re vyote viwili, maana yake arrujuu min alistiqama au ziyadati ila naqsi, umeelewa? Ni kurejea kutoka katika istiqama au kuzidi kwenda katika kupungua. Yani umeacha mambo yako juu ukarudi ukayakuta. Kwa namuomba Mungu yasiwe hivyo kama tulivyoeleza hapo nyuma. Qalu, akasema wa riwayatu rai ma'khuzatun min takwiri al-imama, na ile riwaya ya re ikisema al-kauru imechukuliwa kutoka katika kukizungusha kilemba, ule mzungusho wa kilemba. Wa huwa lafuha wa jam'aha, ndio wa jam'uha, nako ni kule kukizungusha na kukikusanya kama kilemba ndio kauri. Wa riwayatu na riwaya nuni minal kauni, minal na kauni maalumu, masdaru kana yakunu kauna. Fiilu gani hiyo? Thulathi Ni nini? Thulathi gani? Nakis, ndio. Thulathi gani kiswarfa? Bado nataka tena ajwafu. Ajwafu gani?
Wajuafu wawili
Wawiyu. Ajwafu, na mara nyingi ajwafu wawiyu zinakuwa katika mlango gani?
wa kwanza.
Wa kwanza. Yani hivi ndio unajibu kitaalamu kwamba huyu jamaa kakaa madrasa na alikaa na mtu makini akamfundisha. Sawa, ndio maana kazileta zote hapa. Sawa. Wa riwayatu nuni minal kauni, kauni nini? Masdaru kana.
Alafu unaulizwa kwa nini isiwe kawana? Kana asili yake kawana ya kuunu. Kawana kwa nini? Kitu gani kilichoifanya wau ibadilishwe alifu? Jibu. Jibu kwanza.
Kuna udhuru
Eh? Udhuru gani?
inatokana na kaida inayotaka kwamba wau au ya zikiwa na fatha, zikiwa na haraka, herufi ya kabla yake ikiwa ina fatha inatakiwa igeuze kuwa alif.
Hayo ndo majibu hayo. Sawa? Wau au ye hurika. Lazima nayo iwe hurika.
Kwenye mfano upi mzee? Kwenye mfano upi?
Kana mfano hajatoa. Wau au ye hurika. La sharti yake ni nini? Iwe na haraka. Wau au ye yenye haraka ikawa imetanguliwa na harfu yenye fataha. Umeelewa? Basi wau hiyo au ye hiyo inageuzwa kuwa alifu. Huo ni udhuru. Sawa? Wa wanau ya hurika qlib alifa min ba'di fathin kakadhalladhi. Ndio hivyo hivyo wanasema usitishwe na mtu kwenye mtandao si nini, wewe ukisoma wapi? Ukisoma Saudia maelezo ni hayo, Sudani maelezo hayo, Kuwait maelezo, mpaka Yaman maelezo ni hayo. Wewe shika vizuri hapa hapa ili ukienda huko ukirudi ukose cha kunitukania. Kuna watu wameondoka huko hawakuyasoma hayo, walivyokwenda kule walivyorudi ukayakuta kule, wakawatukana watu huku na maneno yao tu. Wewe Idris umeelewa na kofia yako hiyo ya kijapipa. Elewa vizuri, alafu ukienda huko ukirudi hapa yani ukinitukana uendelee kupata madhambi tu, lakini kwamba sijui hilo neno utalikosa tu. Nitizame kifurufuru. Kwa sababu watu wa sasa nyinyi mkijua sana maadui zenu waliowajulisha. Ndio maana laana zinazidi. Mtu anamwona macho yake pulu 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 pulu. Kwa sababu kashazoea matusi cha kumtukania mtu hana. Kala maana yake nini? Basi mpaka Saudia hivyo hivyo. Huwezi kwenda kala ikarudi maana yake kala kitumbua. Ujeuri tu. Hamza, umenielewa vizuri? Saidi yuko wapi? Ndio upo Saidi. Mungu atakujalia utaenda kusoma Saudia, lakini ukirudi uje na adabu. Sema amini afu ndio inshallah. Kwani kwenda Saudia ndio umeambiwa utukane watu. Wewe unaenda mji aliozaliwa Mtume na ukuja cha matusi. Unatueleza mambo gani sasa? Kweli mantiki. Umesoma mji aliozaliwa Mtume ukamalizia mji aliokufa na kuzikwa, unakuja huku na matusi. Hebu tujipigie inna lillahi. Wewe ukwenda kusoma, wewe umeenda kuishi. Sawa? Huwa na huruma huruma basi. Tunamaliza eh? Wa an Ali bin Rabi'a qala shahidtu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu utiya bi aliletewa mnyama Ali liyarkabaha ili ampande. Falamma wadaa rijlahu fi rikabi, alipoweka mguu wake katika kipandio, fi rikabi, katika si wanyama anakuwa na ile ngazi wanaweka ile. Qala, akasema bismillah. Falamma stawa ala dhahriha, na alipolingana sawa sasa kutulia katika mgongo wa yule mnyama, qala, akasema alhamdulillah. Sawa eh? Thumma qala, kisha akasema subhana alladhi sakhkhara lana hadha, kutakata na mawi ni kwa ambaye ametudhalilishia sisi mnyama huyu. Wama kunna lahu mukrinin, na hatukuwa sisi ni wenye kuweza. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, na hakika sisi ni kwa Mola wetu tutarejea. Thumma qala, kisha akasema alhamdulillah thalatha marat, mara tatu eh. Thumma qala, kisha akasema Allahu akbar thalatha marat, mara tatu eh. Thumma qala, kisha akasema subhanaka, kutakata na mawi ni kwako. Inni dhalamtu nafsi, hakika mimi nimejidhulumu. Faghfirli, nisamehe. Fa innahu, kwani mambo yalivyo, la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ila wewe. Thumma dhahika, kisha akacheka. Faqila, Ya amira almu'minin, akaulizwa ewe amiri wa waumini we, min ayi shay'in dhahikta, ni kwa sababu ya kitu gani umecheka? Tumekuona umefanya nyiradi, umepanda juu ya mnyama kisha unacheka. Qala, akasema raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nilimuonapo mtume sallallahu alayhi wasallam, faala kama faaltu, amefanza kama nilivyofanza mimi. Thumma dhahika, kisha akacheka na mimi nikacheka. Wenzetu walikuwa mpaka yale mambo ya udambu udambu ya mtume pia wanayo. Kinakuchekesha, mtume alicheka na mimi acha nicheke cheke. Hasa Ali bin Abi Talib na Abdullah bin Umar wale wanasema walifuata sana sunna ya mtume mpaka kila kitu, mpaka mwendo. Sasa vichekesho ulikuwa kwa Umar, Abdullah bin Umar alikuwa mfupi, mtume alikuwa mrefu. Alikuwa anataka kutembea hatua za mtu. Hebu mtu Walidi huyu atembee mwendo wangu mimi, lazima uruke tu. Vipi sasa nimemwona mtume anatembea hivi. Abdullah bin Umar. Imeeleweka? Huyo ndo kamalul mutaba. Kuna watu walishindwa kula baadhi ya vitu walivyokuwa akipenda kula mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anapenda kula bitikhi. Unajua bitikhi? Tikiti maji, tikiti. Basi na yeye alivyosikia akaliagiza. Na bahati nzuri pale kwao kulikuwa hakuna matikiti. Akaliagiza kutoka mbali maeneo ya Uturuki huko. Likaletwa. Lilivyoletwa kafurahi, na mimi leo nitakula tikiti alilokuwa akilila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Likamshinda kulila. Unajua kwa nini? Hakuwa analijua Mtume analilaje, analikatakata au analifyonza? Vipi sasa? Nishashindwa. Siwezi kulila. Kwa hivi Mtume alikuwa anakulaje hivi? Analikata slice hivi kama vile vipande vya mavumbi huko barabarani. Analitia mrija au bwana, sisi hatujui. Sisi tunajua alikuwa anapenda kula. Sasa basi silili nisije nikamkhalifu Mtume. Mpaka katika vitu vya kawaida. Sawa? Sasa wewe unavaa masoksi na buti, kavaa wapi Mtume? Tunaendelea. Sawa? Faala kama faaltu thumma dhahika. Faqultu, nikamuuliza, ya Rasulullah, min ayi shay'in dhahikta, unacheka kwa kitu gani? Basi qala, akanijibu, inna rabbaka, hakika Mola wako, ya'jabu min abdihi, anampenda mja wake, idha qala, anaposema, ighfir li dhunubi, nisamee dhambi zangu. Allahu ya'jab, umeelewa? Ya'jabu, yani anampenda sana, sio anamstaajabu. Sawa. Ya'lamu, anajua, annahu, kwamba la yaghfiru dhunuba ghairi, hakuna mwingine anayesamehe dhambi isipokuwa mimi. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa fi ba'dhi nusakhi hasanun sahihun, na katika baadhi ya nuskha ni hadithi hasan sahihi. Kuna hadithi hasan alafu kuna hasanun.
Sahih
Vipi inakuwa hadithi hasan peke yake? Kwa sababu inakuja chini ya rutuba ya nini?
ya sahihi.
Ya sahihi. Vipi inakuwa hasan sahihi wakati mmoja? Inakuwa na mapokezi haya, ina sanadi hizi. Sanadi moja ukiifuata watu wametimia zile sharti za usahihi, lakini
Adalatu rawi.
na sanadi ya pili imepungua chini ya ile. Kwa hiyo ukisikia hadithi hasanun sahihun, manake ina sanadi hizi. Haya, imba hadithi hasan ni ipi? Sahihi ni ipi?
Awwaluha sahih.
Isnaduhu
Lam yashudda au
dhabitun an
mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi
wa naqlihi
wal hasanul ma'ruf
turuqan wa ghadat rijaluhu la kasahih. Kwa umeona hizo sanadi mbili, umeziona hizo eh? Hii imepungua. So hadithi hiyo hiyo moja ukienda nayo huku sanadi yake ni watu waliokamilika. Mambo mangapi hayo Saidi? Matano.
Ittisalu sanad,
Ittisalu sanadi, thani Adalatu rawi.
adalatu
La tatu tamamu dhabti. La nne khuluhu minashuzuzi. La tano na la mwisho na laila. Upande mmoja iko hivyo. Upande wa pili ili iwe hasan inatumia hafifu dhabt. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, lakini msome na nyie mkasomeshe watu, wala msiende mkajikoga. Na siku hizi kuna mitandao nakaa, wewe unaniweza mimi? Usinichezee. No, unanichezea. Kama ndo bago tena. Kenda huko watu. Nimesema juzi pahala pamoja, si nishasahau. Elimu yako iwe ni msaada kwa wasiokuwa nayo, isiwe ni mzigo kwa wasiokuwa nayo. Elimu yako iwe ni solution ya matatizo ya wasiokuwa na elimu, isiwe wewe ndo tatizo. Ni msiba mkubwa tuliokuwa nao sasa, wale ambao kwamba tunawategemea watutatulie na watufumbulie matatizo, wao ndo matatizo. Zakaria, umenielewa?
Naam.
Yaani anaingia mwanachuoni baada ya kusema alhamdulillah radhina bil, tunaona mtume tumekufa. Kaja huyu eti kwa sababu kasoma. Wewe uliosoma watu wakikuona wakupigia makofi, Allah. Sasa matatizo yetu sio ndio unakuja kuwatia matatizo kwa sababu unajua sana. Kila siku unakuja na mpya tu na kuwaita watu majinga. Pana, wewe kwa ilmu yako ukirudi kama kijijini, mjini, mtaani kwako, wafurahi watu kwamba tumepata wa kutusaidia. Nisema maulidi ya juzi kule ndo mtoni pale Azhari pale. Sasa maneno hayo nilipata mawaidha. Walikuwa na mada, yani kauli mbiu yao nzuri, elimu na matumizi ya elimu. Uislamu ni elimu na matumizi. Kwa hiyo kutumia elimu kwa kwanza ni kwamba wewe utumie kuwasaidia wenzio kwa unachokijua, sio unakwenda kuwabonda tena, kwa sababu una nini? Una ilmu. Unaanza kuwatia mushkeli mpaka mashehe wanakuwa sasa hivi hawaaminiki tena. Shekhe akitokea za Mtume subhanallah leo si hata balali nakuja anakuja kutuharamishia nini sijui leo. Wewe ni vya haramu tu. Kajisemea Said Muhammad al-Bedhi. Zamani watu walikuwa wanaoita watu waingie msikitini. Sisi sasa hivi tunawatoa watu msikitini kwa ilmu zetu. Watu wakiwatia watu msikitini. Lakini sasa hivi sisi watu hawaitaki misikiti kwa sababu ya ngebe zetu na ngenje. Sema sana Sheikh. Na tisha tisha watu. Kafiri, njoo hivyo hivyo, mwache aje tu hivyo hivyo. Alafu kidogo kidogo atajua. Wewe umesoma miaka mingapi sasa mfano tangu uko hapa? Karibu miaka 5 sijui 7. Alafu ukirudi hayo yote uliyosoma kwa miaka yako yote ukamfundisha mtu kwa mwaka mmoja kweli? Hiyo si kazaliwa mtoto mchanga leo wakati wa biriani hiyo. Eti mwenyewe unampenda, unamkubika biriani, kazaliwa leo anakufa. Hana utumbo wa kufanya digestion ya wali. Huyu mtie maziwa ya mama yake tena. Kisha viujiuji. Kuona wewe watu wote sasa hivi waliosoma sana wanashindwa kurudi chini kusomesha watu. Anatakaje kufundisha watu elimu ya jamia msikitini? Anakaa msikitini na bonge la kitabu Minhaji Talibin. Si unawaua. Unaenda kuwafundisha watu mantiki msikitini.
Kuswali wajibu.
Jamani, msikitini. Unaenda kuwafundisha watu mukaddimatu kubra na sughra msikitini. Taarifu msikitini. Acha bwana we. Msikitini nenda ukitaka usitake, kawaanzishe watu Irshadul Muslimina. Hata kama uitaki, lakini misikiti yetu hii kawaanzishe watu Irshadul Muslimina au chini yake Babu Maja. Kuna watu wamekuja kutuharimishia hivyo vitabu Babu Maja eti haina, kwa sababu haina dalili. Huyu hahitaji dalili sasa hivi, anahitaji utendaji. Vitabu vyote vile Safinatun Naja, Durarul Bahia, sijui Riyadhul Badia, si ndio vitabu vyetu vile? Vyote vile vimetungwa kwa dalili, lakini hazikuwekwa mle kwa sababu mtu hahitaji dalili. Kwani anabishana na nani? Dalili tunakwenda sasa kwenye hizo, pia ulete dalili. Mwambie furudhul wudhui 6. Akitaka kama dalili mwambie unataka dalili eh? Ya ayyuhallazina amanu idha kumtum ila sala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum.
Wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bain. Unamsomea aya hiyo. Lakini akitaka hivi mtu kabisa atakupiga zege ya kuuliza lete dalili ya udhu. Huyu mtawadhishe kwanza aanze kuswali. Wewe Ibrahim umesikia? Lakini sasa imekuja kwamba vitabu vile havina dalili, havihitaji dalili kwa wale waliovipokea. Dalili atakuja kukutana nayo kwa wale wazee wetu wametanguza vitabu vile kwa ajili ya watu waingie kwanza kwenye nini? Utendaji. Waanze kuswali, waanze kufunga, waanze kuoa. Dalili watakazikuta huko mbele. Lakini hakuna hata kimoja kilichotungwa pasi na kutegemea maraji ya Qur'ani na Sunna. Wasikie hivyo tunavyowaambia. Tia tabu tu. Kwa nianze kutaja safina leo. Yaani ndani ya safina tutie hadithi. Hadithi nazisoma humu sasa. Hizi hapa. Na sijui kama unaona hadithi hii na pinga hii, hii na pinga hii. Kama hujui mustalah unaweza. An-nasikh na mansukh unaweza. Lakini mzee leo unaingia msikitini pale unaanza kufundisha nasikh na mansukh. Unakaa hivi unakoa koa. Leo wapi? Unatutisha bwana. Tuache sisi. Fadhili acha hizo. Mimi nishamuona mtu mmoja ana hutubu hutubatul juma ina irabu mwanzo mpaka mwisho. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhal qala fi lumad, wewe qala fi lumad katika hutuba ya Ijumaa. Bago mestaki michezo hiyo bwana. Nyinyi mnatoa hutuba Kifurufuru, Fadhili, wewe unatoa hutuba Kigamboni kule msikiti ule mkubwa. Siku moja nimeenda kuswali nimemsikia jamaa anatoa hutuba. Alafu mimi nimejificha nyuma hivi. Anafanya vizuri lakini ana ile sauti yake ya pozi mwenyewe. Usikemee kama Daudi. Daudi atoa mawaidha mpaka unapigana. Kwani kutoa mawaidha mpaka upige makelele? Mimi sinafundisha hapa. Napiga kelele. Alafu niwaambie kitu kikubwa. Umeona hizi fani hizi? Nahau, sarfa na mfano wake, ilmu za kaida zile, balagha na hiyo mantiki. Ile ni kukusaidia wewe upate mafuhumu ili ukawatafunie watu. Umeelewa vizuri? Ili kwa yani ile ilmu yako nahau yako ikusaidie wewe kuorojesha kile unachokisoma. Ukishakipata kile nenda kakifundisha. Usiende kuatilia irabu wale watu kule. Irabu ikusaidie wewe. Sio, umeelewa vizuri? Ni moja katika misingi ya kiriaria, umesimama pale unatia irabu. Si umeelewa vizuri? Ukimwona mtu anatia irabu pale, ujue huyu analia huyo. Irabu ukae nayo wewe sasa. Hapa kama tunavyofanya hapa, unaona? Wa an Ali ibn Rabi'ata, basi. Rabi'ata mbona? Hii ni ismu la yansarif wal mani la min asarfi kadha wa kadha. Ukishajua hivyo basi, si ushajua mwenyewe. Sasa ukisimama mbele za watu pale ukaanza kuatilia Rabia hii ni ismu la yansarif, wenzio hawajui hiyo ismu la yansarif ndio Jibril huyo au hawajui nani. Unawatia mzigo utaona washindo bwana. Au ndio Israeli mwenyewe. Kwa sababu sio mambo yake. Umirna an nukallima an-nasa ala qadri uqulihim, maneno ya Mtume. Tumeamrishwa kuongea na watu kwa kiasi cha akili zao. Hadithu nasa bima ya'lamuna, sio bima ta'lamuna. Hadithu nasa, ongeeni na watu kwa vitu wanavyo wale watu, sio mnavyovijua. Sasa kanuni zote hizi wewe Sheikh gani usovijua? Si kanuni hizi. Kwa hiyo ukisimama unaangalia level ya watu hawa, niongee na maneno yao hawa, ndio atanielewa. Inaitwa muktadhal, si ndio? Sasa bala muktadha hapa hawa jamaa kwanza wana njaa, niongee nao kinjanja hawa. Mbona mtingishi vichwa? Haina maana ukimwona mtu anatoa mawaidha atirabu mwanzo mwisho hajui. Anazo, ndio maana kimemsimamisha bana. Anajua irabu zote. Lakini sasa hivi bwana imekuwa vurugu bwana. Nakwambia hutuba ya Ijumaa ina irabu mwanzo mwisho.
Ina kaida mwanzo mwisho. Sheikh Said, yani anaanza mwanzo alhamdulillah, hiyo mubtada. Ayuhal muslimuna ittaqullah, hadha mubtada. Kwa mubtada sisi ndio tuogope Mungu. Nakaliacha hizo. Hapo namsema Omari Bago, namsema Fadhili Kifurufuru, imamu hapo. Wewe unatoa mawaidha. Lakini nani unatoa mawaidha kidogo kule? Pia na kule. Kwa wazee tena wewe ndio unawakobeka kweli. Wao utakuta watu wanalala tu, maana kila ukimpiga mubtada yeye anaona ndio unambembeleza hivi. Rabbana fa'ana bima 'allamtana. Rabbi faqihna wa wa karamatin lana fi dinina ma alil qatri. Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadhi qawlan wa fi'lan warzuqi
kulla halalan daima
wa khilla atqiya ulama
bil khairi wa nufa kulla shay.
Rabbana
أصلح lana kulla shu'un wa bir ridha minka al-uyun wa qul 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun waghfir sur anta kiraman satar
wa salatu llahi
al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal-wafa bi kitabin fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kirami shurafa wa 'ala ashabi al-masabih al-ghurra 'alima sirri wa akhfa mustajib da'awati.
Rabbi
Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul 'anna al-mushkilat. Man hadha al-ilma wa dhakarahu saluhat dunyahu wa akhiratuhu. Fa'adim lil-ilmi mudhakaratan fa hayatul ilmi mudhakaratu wa hayatul qalbi majalisuhu wa kharabul qalbi muhajaratu wa yamutu al-ilmu idha indarasat wa afat fi an-nasi mudarasatu wa miyahul ilmi biha intafa'at niranul jahli wa ailatu wa midadu kitabatihi waradat bidami shuhada'i muwazanatu fal-ilmu maziyatu irtafa'at wa dalilul khairi mumarasatu